Natamani uniambie unaonaje vibe la Babati?
Na vibe la Babati siku zote limekuwa la moto tu. Kwa sababu mimi Babati nakumbuka nakuja kama sio mara tatu basi ya pili.
Okay.
Nimeshakuja ya zamani na ya moto afu nikaja mwenyewe hii mara tatu. Lakini sije kuona vibe, watu wa Babati wana vibe siku zote wana vibe. Kwa hiyo leo limekuwa maradufu, yani limeongezeka mara mbili kwa sababu kwanza wana furaha, wanasubiri kuona mechi, lakini pia wanapata burudani ya muziki kabla ya kutazama mechi. Kwa hiyo vibe lao pale yani hawajatamani tumalize mapema, sema muda.
Muda.
Ya, lakini vibe nzuri.
Bahati nzuri ni mara ya pili, umeniambia mara ya tatu Babati. Hujajifunza kidogo kwa lugha ya huko Babati?
Yeah.
Saita.
Sijifunza sijui chochote.
Saita, nikikwambia Saita unasema sayu. Saita.
Sawa.
That means habari yako, habari nzuri.
Okay, safi kabisa.
Saita.
Sawa.
Sawa, naomba tuongelee siku ya Tanzanite, siku ya leo hapa Tanzanite kwa unaizungumziaje?
Siku nzuri, siku nzuri. Unajua sehemu kama hii kunapokuwa na tukio kama hili, kunakuwa na kitu fulani kinaongezeka, watu wanachangamka, wanafurahi, mji umechangamka. Kama leo mji umechangamka kote, kwa hiyo tunapita kote shamra shamra za mechi za vitu kama hivi. Kwa hiyo vitu kama hivi wanavitamani watu wa Babati, sio watu wa Babati, watu wa sehemu zozote. Kukiwa na matukio kama haya ya kihistoria wanapenda kuona, japokuwa inakuwa ni ugumu kutokea mara kwa mara. Kwa hiyo mimi naona vibe la Babati nzuri, watu wanafurahi, wamefurahi. Naona wanaendelea kuja kwa wingi kabisa, kwa hiyo wamefurahi.
Sawa, mimi natamani nikuulize ile maswali ya kisport nyingi sana kwa sababu umesema sio mara yako ya kwanza kuja Babati, lakini pia natamani uniambie mara ya kwanza kusikia Fountain Gate FC na kuja kuweka makazi hapa Babati na kuwa ni timu ya nyumbani ya Babati, ulijisikiaje na pengine uliona fursa gani kwa wakazi wa Babati kuhusiana na masuala ya football?
Kikubwa unajua ukitokea mtu anawekeza kwenye mpira kwenye mji fulani, inakuwa fursa kwa watu ambao wanakuwa kwenye mji huo, kwa sababu kitu kama hichi mechi tu leo mimi naona ni fursa kwa wakazi wa hapa. Kuna vitu vingi wanafanya, biashara, vitu tofauti tofauti, wanapokea wageni tofauti tofauti. Hapa kuna watu wamekuja wengi tu kutazama hii mechi, sio wakazi wa hapa Babati. Kwa hiyo ni fursa kwa wakazi wa hapa, mimi kwangu. Kwa hiyo nafikiri naona fursa nyingi sana kwenye kitu kama hiki. Tajiri kuja kuwekeza hapa makazi ya timu ya Fountain Gate kwenye kupatikana hapa ni ndio mji wake. Kafanya kitu kikubwa sana kizuri sana. Mimi kwangu najisikia vizuri na mimi hata kwa wana Babati wanajisikia vizuri sana kwa sababu wamefunguliwa fursa.
Sawa, tuna CEO wetu ambaye ni mwanadada kabisa anaitwa Kidawawa Tabitha. Natamani uniambie kwa sababu ni mwanamke wa pili kuwa CEO katika football clubs hapa Tanzania, unazungumziaje uongozi wake?
Kitu kikubwa kwa sababu unaona kipindi cha nyuma watu walikuwa hawaamini kupitia mwanamke. Yaani kitu kikifanywa na mwanamke watu waamini, lakini watu wanafikiri wamezidi kuamini na wameaminishwa kabisa baada ya kutokea kupata rais wa kwanza kabisa anatuongoza namba moja yetu sisi ni mwanamama Mama Samia. Kwa hiyo kutokea wanawake wengine wakaweza kuanzisha vitu vikubwa kama hivi na wao wakiwa ma CEO, kitu kikubwa watu wengine wanajifundisha zaidi, wanaendelea kupata moyo, kwa sababu mimi naamini watu wapo kuwekeza kwenye biashara tofauti tofauti, sio football. Lakini kujitoa pale kusema mimi mwanamke naweza, ndio ilikuwa changamoto miaka ya nyuma. Sasa hizi sio changamoto tena. Nafikiri yeye ni wa kwanza, lakini watatokea wengine wengi tu, wanaweza kumiliki timu za mpira, wakamiliki vitu vingine tofauti tofauti. Kwa kwake mimi nampongeza sana, kafanya kitu kikubwa kumiliki timu ya mpira. Mwanadada sio swala dogo. Kwa sababu unamiliki taasisi, unamiliki watu wengi nyuma, na unajua tena mambo ya mpira, wachezaji wenyewe, viongozi tofauti tofauti, kuna kwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo inabidi akili yako ijitoe. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, kafanya kitu kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu amjalie timu yake iende kwa kubwa sana mbele.
Swali la mwisho ili nikuache ukapumzike. Leo tunaenda kucheza na Gor Mahia kutoka Kenya. Unategemea kuona nini katika mchezo wa leo kati ya Fountain Gate FC pamoja na Gor Mahia?
Hadi kubwa hiyo timu inatoka Kenya sio ya mchezo, iko vizuri, lakini mimi naamini watakaa, yani watakaa kwa sababu mechi kubwa sana hii. Mimi naiamini Fountain Gate, naiamini sana na nimeiombea leo washinde hapa, na naamini kinaenda kutokea ikiwa lazima watashinda. Lazima watashinda. Unajua mimi naamini wamejipanga vizuri ya kutosha, na naamini watafanya kitu kikubwa hapa, watashangaza watu, na hicho ndio kinaenda kutokea. Kwa hiyo nawaombea tu washinde, na naamini inaenda kwa hivyo watashinda tu.
Tunafunga ngapi?
Yaani hamna sana 2-1, 1-0, kama hao huwezi kufunga nyingi hapo.
Okay, alikuwa ni BEKA FLAVOUR ambaye